Pamoja na hilo, niwashukuru sana wenzetu wa TBS kwa kuona kuna umuhimu wa kufanya mafunzo hususan yanayohusiana na uchafuzi wa sumukuvu. Ni jambo la kipekee na wanatafsiri kwa vitendo maneno ambayo kila siku Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameendelea kuyasema, tutoke ofisini tuwafate watu tuwawezeshe waliko. Kwa hiyo binafsi yangu kama mkuu wa wilaya niwashukuru sana sana sana. Niwaombe, kiachilia mbali TBS, ni vyema tukaendelea tunapofanya haya mafunzo tukaendelea kugusa na zile mamlaka zingine ambazo tunaona zinatija kwenye shughuli ambazo wanafanya hawa wajasiriamali. Wengi tuna changamoto hapa. Kwa hiyo niwaombe na niwaombe wenzetu wa mafunzo kutoka TBS tuendelee kuwajengea uwezo wa Tanzania wenzetu ili waweze kuona huu mnyororo wa thamani wauanzie mbali kidogo, na mwisho wa siku kama tutaweza kuumaliza itakuwa ni vyema. Ukitembea katika semina yetu hii tukagusagusa madhara yanayotokana na sumukuvu, lakini hata na sababu. Lakini binafsi ninaomba kusisitiza mambo machache. Hapa tumepata fursa ya kuwa na sehemu ya wajasiriamali, lakini pamoja na ujasiriamali tulionao, si vibaya tukawa mabalozi kwa wale watu ambao ni wateja wetu kwa namna moja ama nyingine. Unapolima kwa kufuata utaratibu na kanuni bora, utazalisha kitu ambacho kina sifa ya kuliwa. Kwa hiyo ni vyema tulitambue hilo. Lakini pamoja na hilo, ninaomba kukumbusha tena juu ya uhifadhi wa hivi vyakula na mazao. Sisi kama wadau wa usambazaji wa vyakula ni vyema tukajua haya na mwisho wa siku tukaendelea kuungana na taifa kiujumla kuhakikisha tunatoa chakula kilicho bora na tuondokane na matatizo mengine ambayo yangeweza kuhatarisha usalama wa wananchi wetu. Ninaomba nitamke rasmi kwamba mafunzo haya maalum ya udhibiti wa sumukuvu kwenye mahindi, karanga na viungo vya chakula pamoja na bidhaa zake nimeyafungua rasmi. Asante.
Mtu anakuwa amekula chakula ambacho kina uchafuzi wa sumukuvu kwa wingi na anakuwa amekula kwa muda mfupi. Madhara ya muda mrefu ni pale anapokuwa amekula chakula ambacho kimechafuliwa na sumukuvu lakini kwa kiwango kidogo na anakila kwa muda mrefu. Kwa hiyo unaweza kula kwa mwezi, kwa wiki, kwa mwaka, unakula kwa muda mrefu chakula ambacho tu kimechafuliwa lakini kwa kiwango kidogo, yale madhara unayapata kwa muda mrefu. Madhara ya muda mfupi inaweza ikawa kufeli kwa figo, kufeli kwa ini.
Kama leo tumejifunza hizo sumu kuvu. Mimi nilikuwa sijui kama chakula kikipata ile ukungu hakipaswi kuliwa kwa binadamu wala kwa mnyama. Mimi chakula kilikuwa kikifanya hivyo, labda mahindi yamepata ile ukungu, nilikuwa nawapa wanyama. Kumbe na kwa wanyama nako ni hatari pia. Kwa hiyo kwa kweli mafunzo ya leo tunashukuru sana.